This is BMTV online channel.
Musa, kuna kitu ambacho kimepigiwa kelele kidogo. Kuna mpira ambao ulikuja kwako alafu ni kama vile uliudaka, kama vile uliuputa, lakini ukawa una delay kidogo, poteza muda na baadaye ukaudaka tena. Nini kilitokea pale?
Ule mpira sikudaka. Ule mpira umenigonga, nikawa na dribble pembeni ili niweze kwenda kufanyeje kuchukua. Leti kama ule mpira ningekuwa nimeudaka nikawachia chini nikadribble, ile ilikuwa foul moja kwa moja, lakini ule mpira sijaudaka. Umenigonga, nimedribble pembeni, nimechukua, referee kapuliza foul.
Kwenye striking force ya Simba wakati unaingia golini ulikuwa unasema pengine nani ambaye unamzuia kweli kwako ni threat kwa ajili ya kufunga goli?
Striker wote. Ya striker wote nimeingia nasema siwezi kuruhusu goli lolote hapa.
Na kitu gani ambacho kilitokea wakati mpira unapigwa wa high volley na Francis Kahata akapiga kichwa ule? Pengine ule mpira ulikuwa unaonekana umepita kwenye sita yako kabisa. Nini ilikuwa shida wewe kwenda kucheza kama ambao umecheza mipira mingine?
Hapana, kwanza nadhani ule mpira ulikuwa offside. Umeona? Ule mpira ulikuwa offside, watoto walijua offside, hata yule beki wa mwanzo alikuwa ameshajua offside. Umeona? Ule mpira umemzidi, umeenda mbele, basi Kahata naye katumia akili, kanirudisha niko kwa natoka.
Nini ambacho umekiona pengine kwa Simba kwa walikuwa na nguvu kuzidi timu yako ambayo imepotea kwa siku ya leo?
Midfield wako vizuri pale. Na walikuwa wanatumia sana katikati. Pembeni walikuwa wanatumia kidogo sana.
Pengine mtu ambaye ungetamani labda unasema huyu angekuwa kwenye timu yetu na sisi timu yetu ingekuwa na nguvu sana kwenye eneo hilo la midfield ni nani?
Katika timu Ya Simba.
ya Simba.
Basi Mkude.
Mkude. Kwa hiyo kwako wewe Mkude ni moja kati ya viungo bora sana.
Ndio.
Mnaelekea kwenye, mnarudi kwenye VPL, mmeshatoka kwenye Azam Confederation Cup. Pengine nguvu yenu mnaielekeza wapi?
Nguvu yetu tunaielekeza tena EPL kwa sababu tukishatoka hapa tarehe 1 tuna mechi Bukoba. Kwa hiyo tukishatoka hapa, hili ndio zoezi letu, maana tutakuwa na muda tena wa kujiandaa. Tukifika kule labda kunyosha nyosha, mwisho wa siku tunaondoka kwenda Bukoba tena.
Nikutakie kila la heri Musa.
Asante sana.
Asante, muda mwema.
Sawa sawa.
Shukrani.
This is BMTV online channel.